Naambia kina mama pale, mama Mchita, naambia huu kijana wetu Abu Shuraim kuona kwenye YouTube akawa naambia mfuatilieni, ni mtu mzuri sana, anasaidia sana na harakati zake hazibagui dini wala hazibagui kabila. Nimejaribu kuelezea kina mama pale kuonyesha ile harakati zake. Hao watu gani? Watu wa pesa, watu ambao wanasaidia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Kasim Hassan, ni mkazi wa Malindi lakini ni mtu wa Lamu wa Kizingitini. Nimefurahi sana kutembelewa na ndugu yetu Abu Shuraim kwa sababu mara nyingi tunamuona kwa YouTube harakati zake, kila mtu anamjua. Mwenyezi Mungu amjazi yeye na ustadhi wetu Yusuf Abdi. Ni watu muhimu sana ambao tunawategemea na ni watu ambao wameonyesha mfano mzuri sana hasa katika nchi yetu ya Kenya, haswa upande wetu wa pwani, na wametupatia changamoto kubwa sana kwa sisi ambao ni vijana, especially vijana, ili tuweze kushikana, tuate tofauti zetu, kwa sababu upande wetu haswa wa pwani tuna sana ile mambo ya mikao mikao. Mikao si mizuri. Kitu muhimu ni jamii. Jamii vipi inuke, hakuna mambo ya kulaumiana, kunyeshana vidole, ni huyu ni huyu, hiyo si suluhisho. Suluhisho ni kuangalia mikakati gani jamii yetu inaweza kwenda mbele ili tusonge kama jamii nyingine ambao inavyofaulu. Sina mengi ya kusema ila ni kuombea inshallah, na kama nimekosea mahali basi mtanisame kwa sababu sina experience sana ya kuongea katika hii media. Lakini nimeshukuru sana Abu Shuraim na timu yako, na utawakaribisha tena siku yoyote mkija Malindi, hapa ni kwenu. Malindi, Mombasa, Lamu, tuwashukuru ni kwenu. Kwa hivyo hatuna mengi, ni hayo tu.
Labda kwa majina?
Kasim Hassan.
Kasim Hassan. Naam, ndugu zangu watazamaji wa bila hasi, wale mandugu zetu ambao waliotualika kuja hapa Malindi kwa project zao, kuanzia project ya juzi, ni kwamba wakati ninapoondoka huwa wanakataa niondoke mpaka kipindi cha lunch, yani tule lunch pamoja na mimi wanakataa nikiwaambia kwamba Mombasa tunaongojewa, kuna project za tuongojea kule, lakini mara tu huonekana nimekaa mpaka jioni. Hili si kwa kutaka kwangu, huwa ni katika kutembea kwangu, mara kukutana na watu ambao wanijua. Sasa mara hubidi niingie katika kushirikiana na wao kutoa vipindi kama ulivyoona, kuanzia kijana wetu Ramadhani mpaka ndugu yetu Kasim. Na sijui nikiondoka hapa nikifika pale mbele mara nitashikwa tena nitoe vipindi, pengine nikiondoka hapa itakuwa ni jioni. Kwa hivyo nawaambia wale ambao wametuita kuja hapa kwa project zao na nikakataa kukaa mpaka kipindi cha lunch, kisha wanione mimi nimeendelea kukaa hapa mpaka jioni, hiyo ndio sababu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ishachukuliwa shekhe.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.